Kama watumishi wa hospitali hii tumepokea msiba huu kwa majonzi makubwa sana, kwa sababu tulikuwa na huyu mzee wetu hapa kwa kumpatia matibabu kwa kipindi chote alichokaa hapa, na kwa hali ya kipekee mzee huyu alitupa ushirikiano mkubwa sana ambapo sisi hatukutarajia kwa kutokana na wadhifa wake aliyokuwa nao. Alikuwa ni msikivu wa maelekezo yote tulikuwa tukimpatia, dawa zote ambazo tulikuwa tunampatia alikuwa hahoji chochote au kuonyesha kwamba yeye ni kiongozi mkubwa, labda angestahili kutibiwa mahala pengine. Amekaa na sisi muda wote wa ugonjwa wake hadi mauti yanamkuta. Lakini pia familia ya marehemu wametupa ushirikiano mkubwa sana wakati wa matibabu ya marehemu mzee wetu John Kijazi, kwa kuwa pamoja na sisi kwa karibu sana pasipokuwa na malalamiko yoyote na kuridhika na huduma alizokuwa akizipata. Kwa hiyo nawapa pole sana mama yetu, wadogo zangu David, Ima pamoja na Richard. Kwa kweli imetupa ushirikiano mkubwa. Nawapa pole sana kwa msiba wa baba yetu ambaye kwa kweli ana roho ya kipekee. Mimi naweza nikasema tu kwamba ni kiongozi mkubwa, lakini tulipokuwa naye hapa hakuwa tofauti na mkulima anayetokea kijijini. Hakujikuza, hakujikweza, lakini kweli maisha yake alimtumainia Mungu na kutuachia sisi wataalamu tufanye kazi yetu. Kwa hiyo nawapa pole sana, naomba pole sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupotelewa na huyu kiongozi mahiri katika serikali yake, lakini pia nawapa pole sana viongozi wote wa serikali mlioko hapa na Watanzania wote kwa ujumla. Poleni sana, poleni sana. Lakini niseme tu kwamba sisi kama binadamu tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kumhudumia, na yeye mwenyewe alitupa ushirikiano wa dhati kwa katika kutetea uhai wake, lakini yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wote tunapita. Jina lake la Bwana lihimidiwe. Yeye ndo alitoa na yeye ndo ametoa. Asanteni sana.